Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani, amani zake Rahmani, upole wake Manani na ulinzi wake Kahari zikumiminikieni katika maisha yenu. Naam, ni ukweli usiopingika katika maisha yetu, kifo ni sehemu ya maisha yetu na kila nafsi lazima ionje mauti, yani kila mmoja wetu lazima aonje umauti. Na hebu tujiulize, baada ya kufa kwetu sisi tutaacha athari gani ambayo tutakumbukwa? Tukumbuke ya kuwa tunawazungumzia leo hii waja wema waliopita kwa mambo mazuri ambayo wameyafanya na ikawa ndiyo sababu au kiigizo cha kwetu sisi. Mja mwema fulani alifanya hivi, mja mwema fulani alifanya hivi, na kiigizo kikubwa kabisa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nimetembelea katika kisiwa cha Unguja na alhamdulillahi rabbil alamin, nimefika hapa Masjid Al-Furqan katika Markaz Al-Furqan. Sema leo tuzungumzie kitu kimoja kikubwa kabisa katika sifa za shekhe wetu mpendwa kabisa, Allah mtukufu amrehemu. Ndani ya Qur'ani Allahu jalla jalalu ametuamrisha jambo muhimu kabisa, nalo ni iqra, soma. Tutambue ya kuwa maisha yetu sisi hayatakwenda vizuri kabisa. Kwa sababu gani hayatakwenda vizuri? Sababu hakuna jambo lolote ambalo litakwenda vizuri bila ya kusoma. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia njia ngumu kabisa katika kuamrishwa swala hili muhimu kabisa, swala la kusoma. Hapa mnavyoona ni katika shelf ambayo limewekwa vitabu vingi sana, vitabu ambavyo vya thamani kubwa sana na vitabu ambavyo ni ngumu sana kuvipata katika mazingira haya ya Afrika Mashariki, lakini nimefika hapa nimevikuta. Hii ni athari kubwa kabisa ambayo ameiacha shekhe wetu mpendwa Sheikh Hamis Al-Ghammawi. Napata zingatio gani baada ya kukutana na vitabu hivi? Na hivi ni kwa uchache tu, nimetembea kule ndani ya markaz, nimekutana na vitabu vingi sana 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 sana, na nimepata habari au nimepata story, alinunua vitabu boksi nne. Tunajua kitabu kimoja kina uzito gani kusafirisha, lakini alisema atapambana vitabu hivi vifike Afrika. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa yeye asome, na si yeye kusoma peke yake, bali ajitahidi katika kufikisha, kwani mbora wetu yule ambaye mwenye kusoma na kufikisha. Enyi vijana wenzangu, popote pale mlipo duniani, na kupeni nasaha, hakuna kilichokuwa bora katika haya maisha kama kusoma. Leo hii tunamzungumzia shekhe wetu mpendwa kwa mema, sifa iliyokuwa bora kabisa, kwa sababu yeye alijikita katika kusoma na baada ya kusoma akajitahidi katika kuieneza ile elimu ambayo aliyoipata. Alhamdulillahi rabbil alamin, leo tunamsifu hakikatan. Wale waliosema maisha ya binadamu ni hadithi, basi tuifanye hadithi yetu kuwa nzuri baada ya kufa kwetu. Maisha ya shekhe wetu mpendwa yalikuwa ni maisha ya vitabu, alidumu katika kusoma vitabu, hali kadhalika alidumu katika kuwahimiza vijana katika kusoma. Mimi ni miongoni mwa wale ambao ni katika watu ambao au katika vijana ambao walihamasika kuingia katika dawa kupitia mgongo wa Sheikh Hamis Al-Ghammawi, Allah mtukufu amhifadhi. Tusome, tushikamane katika elimu na tuzitengeneze hadithi zetu kuwa ni nzuri baada ya kufa kwetu. Hata wale ambao watakaotuzungumzia basi watuzungumzie kwa yaliokuwa bora kabisa. Naam, ni kijana wenu Ammar Arrawahiy, faidika na mawaidha kutoka hapa Zanzibar. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia daiman. Tutamkumbuka shekhe wetu kwa yale ya mema ambayo ametuachia, ile elimu ambayo ametuachia, na tutazidi kuifanyia kazi. Na tukumbuke ya kuwa tumepewa nasaha. Mwisho kumalizia, tumepewa nasaha tujitahidi tunapoondoka katika haya maisha ya dunia, basi tujitahidi zile kheri zetu zibakie katika haya maisha ya dunia, na tuhadhari sana tusije tukafa hali ya kuwa tumeacha madhambi yenye kuendelea. Leo shekhe wetu kaacha faida kubwa kabisa ambayo inatufaidisha sisi na umma mzima bikamiliha. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.